Ndivyo hali ilivyo katika maeneo ya Kapedo. Kwingineko, wabunge kutoka eneo la Gusii sasa wanadai maafisa wa Baraza la Kitaifa la Mitihani nchini wanahangaisha na kusababisha hofu kwa watahiniwa wanaofanya mitihani yao katika kaunti za Kisii na Nyamira. Wakiongozwa na kinara wa wengi katika bunge la kitaifa Silvanus Osoro, wabunge hao wanadai kuwa kuna njama dhidi ya hao wanafunzi wa Gusii na ni wao tu ndio wanalengwa. Sheila Chelangat anatuarifu mengi zaidi.
Shule ya Nyambaria katika kaunti ya Kisii si geni kwa madai ya kuhusika katika udanganyifu msimu huu wa mitihani ya kitaifa. Madai yakijitokeza kuwa siku ya Jumanne watahiniwa waliwafukuza maafisa wa mitihani kwa tuhuma za kunyanyaswa na vitisho. Nayo madai ya udanganyifu yanaendelea kuandama shule hii iliyoongoza mwaka jana katika mitihani ya KCSE ilipelekea kusimamishwa kwa mkuu wa shule hiyo kwa madai ya kuwezesha wizi wa mitihani. Lakini si shule ya Nyambaria tu ambayo imeshutumiwa. Polisi wanaendeleza uchunguzi inayomhusisha mtahiniwa wa kibinafsi ambaye anafanya mtihani wake katika shule ya upili ya wavulana ya Nyanchwa.
Wanafunzi wako form 4 watu wanaweza kufanya vitu mbaya. Hiyo pepo mbaya ifanye nini? Pepo mbaya ifanye nini? Na tutapita hiyo mtihani. Tutapita hiyo mtihani.
Mwanafunzi wa shule ya upili ya wasichana wa Sironga pia amehojiwa kwa tuhuma za kujihusisha na wizi wa mtihani. Mwanafunzi huyo anadaiwa kupatikana akidanganya ndani ya choo ya shule hiyo. Swala hili likipelekea viongozi wa eneo la Kisii kudai kuwa kuna njama dhidi ya shule zilizoko eneo hilo.
Profiling taking place there is purely because of its geographical location where Nyambaria is found, being in the Gusii region, and its last year's performance. Nyambaria has some of the best brains of this country, headed by one of the best managements, and therefore we find it quite unreasonable that CIDs and DCIs have taken over the roles of the teacher.
Na wanataka maafisa waliohusika kuchunguzwa.
Those involved must face the law, especially on the sexual harassment, touching people carelessly as you want. But this thing of militarizing examination, like it's a military camp, you harass everybody. You get to the exam room, it's like a command center for the police or the military. And that only happens in Kisii.
Mitihani hii ya kitaifa yanatarajiwa kukamilika hivi karibuni. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.